Bwana. Roho wa Bwana, chukua usukani. Haleluya. Uhimidiwe, uinuliwe Bwana. Hey, hakuna kama wewe. Haleluya. Roho wa Bwana, tunakupenda. Tembea miongoni mwetu. Hey, rakabayende kesetelebe kinteria. Tutembelee, guza mioyo yetu Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Shaka daradesite terenesi. Oh, haleluya. Haleluya. Usifiwe Bwana. Ni nani kama wewe Mwokozi wangu? E shakabayende keteli nakandai. Shabakure denesente terididianda. Tunakupenda Bwana. Oh, haleluya. Uabudiwe Mwokozi. Milele na milele wewe utabaki kuwa Bwana. Ni asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Haleluya. Tupate viti vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tu amen moja ya Pastor Onesmus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni wetu, mimi naitwa Pastor Fred Gachanja. Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. Mungu amenirehemu. Mungu amenipenda. Nami nitazidi kumuishia siku zote kwa kuwa nimeona rehema zake. Nimemfanya rafiki yangu. Amen. Asanteni. Niliona ujumbe wa Sunday Bible Study na main service. Nilibarikiwa sana. Madam Evelyn, sijui kama uko hapa, naona umetoka. Mungu azidi kukupatia neema ya kufunza, neema ya kuhubiri. Mungu azidi kukuongezea katika jina la Yesu Kristo. Elvis, Mungu akubariki, azidi kukuinua. Katika ujana wako umuone Mungu na kile kitu unatamani Mungu akuletee, akukabidhi kwa mkono wake katika jina la Yesu Kristo. Asante sana Pastor Onesmus. Mungu azidi kukubariki wewe na jamii yako. Mkumbukwe na Bwana, mkumbukwe, muinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Asante chairman, assistant chairman, deacon. Mungu azidi kuwabariki. Mama Rieme, mke wangu, na nyinyi wote mjue ninawapenda, ninawaombea baraka. Naomba ya kwamba Mungu azidi kuwainua, mzidi kumjua zaidi na zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Amen. Amen. Ujumbe wa leo ni a bit radical, lakini mimi nitasema kulingana na vile Mungu ameniambia niseme, na ninaamini ya kwamba hivi ndivyo Mungu alitaka tusikie siku hii ya leo. Amen. Karibu sana mgeni wetu. Wakati unapata pindi unapopata wakati, lifanye hili liwe ni kanisa lako na tutabarikiwa pamoja. Amen. Sasa ningependa tuangazie mambo kadha about persecutions. Wakati mwingi tunataka tusikie yale mambo tunataka tuyasikie, na saa ingine tunakosa kukubali ya kwamba kuna wakati ugumu utakuja kwa maisha ya Mkristo. If at all Jesus was persecuted, who are you? As a Christian, as a true believer, a time may come that you may experience persecution. Sitaki nikudanganye. A time may come when you may experience persecution in life. Amen. Nikawa nakumbuka hii hadithi ya Yusufu. He was persecuted by his brothers. Na walitaka kumuua. But because Mungu alikuwa ameweka agano na yeye, Mungu alikuwa na sababu ya kumuumba. God provided a way out for Joseph. Na ndugu yake akasema kuna shimo hapa la maji, kisima kimekauka hapo ndani, kwa sababu alimpenda sana Benjamin. And David was thrown in a dry well. Na Mungu alikuwa anamwandalia mlango wa kupotea. Na walipotaka kumuua, God provided, Mungu akamtumia mtu akamnunua ampeleke Misri. Tunaweza ona kama hiyo hadithi iko na huzuni, iko na kuvunjika moyo sana. Lakini Mungu hufanya kazi yake na njia ambazo saa ingine hatuwezi elewa. Because when that master bought Joseph, alitumwa na Mungu amuokoe asiuliwe, na akampeleka Misri, akapitia mateso, akafungwa. This story inatuonesha vile Mkristo kuna wakati anaweza pitia mapito. Thank you, Pastor Onesimus. You really taught us well about prayer. God bless you. God bless you. And so tunaangalia kuhusu tena mtumishi wa Bwana anaitwa Stephen in the book of Acts chapter 19. It so happened that the Spirit of God, Stephen was full of the Spirit of God. Na huyu Stefano alisimama na ukweli, alimpenda Bwana. Na tunaona ya kwamba walijaribu kumuua, wakamlindikizia mambo na walisucceed. Because what happened is that because Stephen stood for the truth na alikataa kunyamaza, alizidi kuwahubiria hata walipokuwa wanampiga mawe, he stood firm. It is in Acts chapter 19, if I'm not wrong. The Bible tells us this. Acts chapter 19. Okay, not 19, Acts chapter 7. Ukipata hiyo hadithi ya Stephen, niambie. Saa ingine wakati mtu ananakili na yes, ni chapter 7. And so tunaona Stephen akapata fursa ya kusimama mbele ya watu, na alipoendelea kuwazungumzia kuhusu hata Roho Mtakatifu, kuhusu Yesu Kristo, tunaona ya kwamba mioyo yao ikazidi kukasirika, wakazidi kukosa amani. And later tunaona hivi, Acts chapter 7 verse 54.
Ukisoma pale hapo juu ya kutoka hapo verse 51, Biblia yangu iko na sub heading ambapo inasema Israel resists the Holy Spirit. Na pale sasa tunaona verse 54, Biblia inasema hivi: when they heard these things, they were cut to the heart and they gnashed at him with their teeth. But he, being full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God, and said, "Look, I see the heavens opened and the Son of Man standing at the right hand of God." Tukirudi pale nyuma, tukirudi huku mbele, ukisoma katika kitabu cha Colossians chapter 3, Biblia inasema, the Bible gives us a situation about Jesus sitting at the right hand of God. We can read there. Tusomee Colossians 3 chapter 3 verse 1.
Inasema Wakolosai 3:1, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Note this, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Ameketi. That is what the Bible tells us. Jesus is seated at the right hand of God. Ameketi. Lakini hapa wakati walikuwa wanampiga Stephen mawe, huyu Stefano alisema hivi. Ukisoma pale mstari wa 56, tuanzie pale mstari wa 55, tusome pale.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. And so Stephen witnessed Jesus standing. Na pale Colossians, Biblia inatuambia kwamba Jesus seated at the right hand of God. But Stephen saw Jesus standing. And why did Jesus stand? Ni kwa sababu aliona mtumishi wake amesimama imara, amesimama na injili yake. Hakuogopa ingawa alipigwa mawe, alisimama imara, hakuikana injili ya Yesu, na Bwana akasimama kumlaki. He was amazed. Na akasimama kumkaribisha, karibu mwanangu, umeshinda vita, umesimama na mimi, umesimama na neno langu. And he saw Jesus standing. Na ukisoma pale chini, there is a prayer that he made. Ingawa alipigwa mawe na akakufa, kabla hajakufa aliambia Bwana, usiwahesabie kosa hili. He was a just man. Amen. Na ukisoma pale chini, ukisoma pale kitabu the book of Acts, hiyo chapter 7, kuna mahali nataka tuone chapter 7. Ukisoma pale verse 58, tuanzie verse 57, Biblia inasema hivi: then they cried out with a loud voice, stopped their ears and ran at him with one accord. Unaona, wakati the Holy Spirit ako in the house of God, when the word of God is spoken, kuna wengine huwa inawabariki na wengine inawakwaza, wanashindwa, wanakosa amani, yani mpaka wanakasirika.
That is what happened. Kwa sababu waliambiwa the word of truth, wakakwazika, they gnashed their teeth, yani wakasaga meno na wakashindwa kuvumilia. Biblia inasema wakamkimbiza, wakamshika na wakaanza kumpiga mawe. Na hapo chini nataka tuone kitu. Verse 58. And they cast him out of the city and stoned him. And the witnesses laid down their clothes at the feet of a young man named Saul. Huyu Saul ni the later alikuja kubadilishiwa jina akaitwa Paul. Because at that time tutaona alianza kupersecute church. And so after Stephen was stoned, kukainuka ile msisimuko ya kufuata Wakristo na kuangamiza Wakristo na kupersecute makanisa. Na Sauli ndio alitumika. He started persecuting the church. Ukisoma hiyo historia, alikuwa mpaka anaenda kuchukua barua, kuchukua authority, kutafuta Wakristo. Aliwashika na akawarudisha kule I think aliwarudisha kule, sijui kama ilikuwa ni Judea ama ni what city, na akawafunga kule. Saul. Nimewambia ya kwamba there can come a time when you may pass through persecution as a church or as an individual. There can come a time when the Lord can allow you to pass through fire. There may come a time when the Lord may allow you to pass through wilderness. Because you have chosen that path of following Jesus. Na hiyo njia inaweza kuwa na mapito, inaweza kuwa na ugumu. Unaweza ingia kwenye jangwa. Hata unaweza pitia kwa huzuni. Hata unaweza pitia jangwa la upweke. Inawezekana wewe kutengwa kama mtu wa Bwana. Kwa sababu haya yote Yesu aliyapitia. Jesus suffered loneliness. Alipitia jangwa, alikuwa mpweke. And later he was crucified. Bwana Yesu asifiwe. And so chapter 8 tunaona pale, let me read, najua kila mtu anaweza kuelewa Kizungu. Now chapter 8, the book of Acts. Now Saul was consenting to his death. Inaonekana ya kwamba ukisoma pale, hebu tusome huo mstari wa kwanza kwa Kiswahili.
Inasema,
Yes.
siku ile kukatukia adha kuu kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
Kukatokea nini?
Adha kuu ya kanisa.
Adha. Okay. I think inamaanisha kukakuwa na ile msisimko. Because this is immediately after Stephen died. Kukakuwa na hiyo msisimko. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba at that time a great persecution arose against the church which was at Jerusalem. Na ukisoma pale nyuma hata wakati tumekuwa tunafanya kitabu cha Leviticus, tunaona ya kwamba Jesus was killed outside the city.
Jerusalem was a holy city. And so Jesus was crucified outside the city. Hii ni sheria iliyokuwa inafuatwa na makuhani. Hawangeulia mtu kwa kanisa ama Jerusalem ndani ya mji. Na tunaona ya kwamba walipokasirika, walipomwinukia Stefano, walimkimbiza wakamtoa nje ya mji na wakampiga mawe. They could not kill him in the city. Hii sheria inafuatwa hivyo. So Stephen died outside the city. Na kwa sababu ya hiyo msisimko, kanisa likaanzia kupersecutiwa. Let me find the right word of persecution. Pale mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalem. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Adha ndiyo persecution. Na tunaona ya kwamba Saul was there. He's the one who started persecuting the church of Jesus Christ. He was the genesis of persecution of the church of Jesus Christ. But while I was reading this, nikaona ya kwamba persecution inaweza changia kwa kuenea injili, kwa kuenea kwa injili ya Yesu Kristo through persecution. Because at this time persecution did not stop the gospel of Jesus Christ kukosa kuhubiriwa. Actually, what happened after this persecution, walizidi kueneza neno la Bwana, walizidi kulihubiri kwa ile miji. Unajua wakitoroka walikuwa wakaingia kule Samaria, wakaingia kule Judea. Hawakuingia wakiwa wamenyamaza, walikuwa wanahubiri neno la Bwana. Wanajua huko nyuma kumewaka moto, wanajua watashikwa, wanajua labda watauliwa. They did not stop from preaching the gospel of Jesus Christ. So persecution ilichangia kueneza injili ya Bwana. And many heard the word of God, and many received Jesus Christ through that time of persecution. Hallelujah. And now, a time came when Saul was converted. This man was a very different person, kwa sababu unaona alikuwa yani ana persecute watu wa Mungu, na alisikia neno la Bwana likihubiriwa, lakini hata halikuwa, the word of God did not move him. Actually ilifanya akuwe ni kama ile revenge, kwa sababu nyakati zile ungeshikwa na Sauli ukiwa Mkristo, either ungekufa ama ungefungwa jela. Kwa hivyo yeye hakusikia, hakukubali neno la Bwana, alilipuuza. Let me tell you, when you rise against God, two things can happen. God can kill you. Ukisimamisha kazi yake, ukipingana na neno lake, ukizuia wengine wasikie neno lake, God may kill you. That is one. This is now according to me, kulingana na ile analysis nimefanya. Number two, God can convert you ukuwe mhubiri mkubwa. He can convert you to become his own. Anaweza kubadilisha akutumie kueneza injili yake.
Two scenarios. This is what happened to Paul. God did not kill him, but Biblia inasema hivi, chapter 9. When you go to Acts chapter 9 verse 3, Biblia inasema hivi: As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? Can I tell you what I have learned kulingana na experience yangu? Wakati mi niliokoka, nilisikia sauti ya Bwana kwanza. I remember mimi the first time nilipookoka, I was still a very small child. Nilikuwa mtoto wa Sunday school. Lakini baadaye nilipoanza kukua mkubwa, nikaanza kujua mambo mengi, hata nikasahau niliokoka, nikaanza kukua careless, nilikuwa nakunywa, nilikuwa navuta sigara. I was careless in life and I forgot about God. Sikukuwa naenda kanisa. What happened ni kwamba nilipitia ugumu sana wa maisha na nilitengwa. Opportunities zilikuwa zinanipita. Nilikuwa naona wale watu tulisoma na wao, wengine ni wazazi wao ni matajiri, wamenunuliwa magari, wamenunuliwa maroli za kufanya biashara, na nikawa nasikia huzuni sana. Nilitengwa. Lakini ninaona ni kwamba Mungu alitaka nimulete kwa mawazo yangu ndio nimrudie. So nilipitia ugumu sana wa maisha. Na ninakumbuka there is a time, wakati huo nilikuwa naishi Bahati. There is a time my brother alifungua kabucheri pale Kiambio, mwanzo wa Kiambio. Na akafanya, akarudi akapata kazi ingine. At that time sikukuwa na kitu ya kufanya, na akaniita akaniambia, sasa nataka nikuachie hii biashara, hapo utapata pesa ukiendesha vizuri. Na hivyo ndivyo alifanya, akaniachia kila kitu, hata stock akaniachia. Na alikuwa na deni ya miezi 3, na niling'ang'ana, biashara ikaanza kujipa, nikaanza kulipa. Akaniambia ile tu kitu utanisaidia, niko na deni ya miezi 3, we fanya kazi unilipie hiyo hapa utapata pesa. Na hivyo ndivyo nilifanya. Wakati huo hiyo ilikuwa ina around 15,000, na biashara ikaanza kushika. So hiyo mwezi nikalipa, nikija kumalizia hiyo deni nikalipa rent ya hiyo mwezi, lakini sasa sikuweza kulipa hiyo deni. Na imagine nilikuwa nimebakisha just 5,000 from 15,000. Na hiyo siku mwenyewe ndio alikuja kuchukua rent. Na akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi nikamwambia mimi ni mfanyikazi wa ndugu yangu anaitwa Maina. Sorry, nimewaambia. Na akaniambia ako wapi? Nikamwambia ameniacha hapa kwa sababu hii biashara ni yake, hakutaka kufunga na ni mimi nimekuwa nikikuli. Akaniambia sawa, wapi rent? Nikampatia hiyo mwezi. Akaniambia si imebaki 5,000 ya the previous months. Nikamwambia ndio naelewa, tazama nimekuwa nakulipa, mimi ndio nimelipa, imebaki 5,000, ninaomba tu unipatie hii wiki peke yake, nitakutafutia hiyo pesa na nitakutumia. Unaona the spirit of rejection ikiwa juu ya mtu, what happens? Akaniambia mimi sitaki, nataka saa hii, kama hauna sitoki hapa, utoe hizi vitu, nyama zako hizi zote, ama nizifungie mimi sitambui.
Na sikukuwa na pesa. Na amechukua hiyo rent ya hiyo mwezi. Hivyo ndivyo nilirushwa nje. Tukakula ile nyama. Nilikuwa nimenunua jana yake nyama mguu. Tukakula na marafiki. Na hiyo nyama hatukuweza kumaliza, hata ikaoza tukaitupa. Niseme hivi, nilipitia ugumu sana. At that time nilitaka nijiue because now niliona this is too much. Na nakumbuka nilipoingia kwa hata hiyo karoom nilikuwa naishi hapo Kiambio, ni ndugu yangu alikuwa ameniachia kila kitu, kitanda, carpet. Na nilikuwa nimeshindwa kulipa. Mwenyewe akakuja akaniambia, sasa ndugu yako ndiye alikuacha hapa, wewe sasa ndio utalipa deni. Na akafunga hizi na hizi mambao na akanikatia stima. Hizo nilikuwa naenda huko huko, nazunguka, natafuta kazi, niko na njaa, nakuja. Nikatoa kambao kamoja, nikafungua, nikaingia, nikala. Nikafanya hivyo for karibu mwezi. Tukipatana naye mchana najifanya siko kwa hiyo nyumba. Na finally alikuja akajua, akatoa hizo vitu zikauzwa. Nilikuwa napenda kusoma sana. I had many, many books. Hata nilikuwa na one poetry book ambaye I wrote some poems, na nilikuwa nimepublishiwa amongst other writers in the US. Nikapewa kopi tatu. This was so valuable to me. Na nilijaribu kumbembeleza, nataka tu hizi vitabu vitatu. Akaniambia hata kijiko hautatoa. Na nakumbuka hiyo jioni nikakuja nikaingia tena. Na nikasikia nimefika mwisho, nikaambia Mungu, Mungu sasa mimi nitajiua. Na nilikuwa nimepurpose. Na wakati huo, nilikuwa napenda kusoma novel sana. Nilikuwa na novel kama hii, it was written by a Chinese, na nilikuwa naisoma. Lakini sasa wakati huo nikakumbuka kuna Biblia niliachiwa na sister yangu. Nikashikwa na kiu ya kusoma hiyo Bible, nijue huyu Mungu aliniumba na amenitenga ni nani. Na nikaanza kusoma Biblia from Genesis chapter 1 verse 1. Na I was so much engrossed ya kwamba mpaka nikishika novel, nikichoka, nikishika hii novel sielewi, napata nimestare at a page, nimekwama hapo, hata sisomi, mafikira yangu inaenda for like 1 hour. Ndio najiuliza, haya, nilikuwa nasoma nini? Lakini nikishika Biblia I was so much engrossed. Mpaka ilipofika jioni nikasikia huzuni kwa moyo, nikaanza kuuliza Mungu, Bwana, uliniumba, yani uliniumba niteseke? Na nikaanza kulia, nikahuzunika sana. Na hiyo siku ndio nilisikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. It was my very first time to hear the word, the voice of God. Sijui wewe umesikia sauti ya Mungu namna gani, lakini mimi hiyo siku sikuisikia na hii masikio, nilisikia sauti ya Mungu kutoka hapa. Kwa masikio nilikuwa nasikia moyo wangu ukipiga na nguvu, pu pu pu, lakini hapa nikasikia sauti ya Bwana. Tumbo ilikuwa inanitetemeka, nikasikia sauti ya Bwana kutoka hapa. Na Mungu akaniuliza, Gachanja, unasema aje nilikuumba nikakutenga na wewe ndio umenikosea? Na nikamuuliza, nimekukosea namna gani? Na Mungu akaniambia, mimi nilikuja mara mingi nikiwa nimebeba baraka zako.
Lakini nikukufikia, ninapata ukuta wa dhambi, ninashindwa kukufikia. Si kwamba nilikosa kukubariki, nilikuletea baraka mara mingi, lakini wewe umezungukwa na ukuta wa dhambi. Na nikamuuliza nifanye nini? Sikusikia jibu yake. Lakini immediately venye nilimuuliza hiyo swali, nikaanza kukumbuka ile mara zote niliingia kanisani tangia nikiwa mdogo. Nikakumbuka, unajua mimi hata kama nilikuwa naishi that careless life, nilikuwa nasikia crusade mahali, ninakaribia na ninasogea, nasikia neno. But what happened wakati mhubiri alisema ni nani angependa kuokoka, inua mkono wako. Nikakumbuka nilikuwa nalengwa na machozi na ninataka kuinua mkono. Ujue hiyo yote ni kukumbuka na kumbuka. Na nikajua Mungu amenipatia jibu. Yaani wewe unasikia neno langu lakini unakataa. And a week later nikaingia town lunch hour, na huko ndiko niliokokea. Now we see here God told Stephen, why are you persecuting me? Saul, verse 4, chapter 9, verse 4, the book of Acts. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, why are you persecuting me? Nimewambia hiyo story yangu, my experience, kwa sababu Biblia inasema hivi, the sheep knows the voice of their master. Leo Mungu akikunenea vile alinenea, utajua ni Mungu. Hata hitaji kukuambia, kama vile alijidhihirisha kwa wana wa Israeli, na anaambia Musa, enda uwaambie I am, amekutuma. Mpaka Musa anamwambia nitawaambia nini? Nyakati hizo zilikuwa ni nyakati za sheria. Watu walikuwa wanaelewa mambo na umwili na mawazo ya wanadamu. But these days, they are days of grace where hata kama Yesu amepaa mbinguni, he is still with us, he is still at work through his Holy Spirit. And so, when the Lord speaks to you directly, you will not need to ask him, who are you? You will definitely know this is the voice of God. Na Sauli, si ilikuwa ni wakati Yesu Kristo ameshatoka ulimwenguni. Remember the book of Acts chapter 2. Yesu akawaambia, endeni kwa nyumba second floor, mkae hapo msitoke mpaka wakati Roho wa Bwana atashuka juu yenyu. During this time when Saul was meeting with God on his way to Damascus, the Spirit had already been poured to the world. And so he didn't need to ask God, who are you? Because hapo tunaona ya kwamba, and he said, who are you, Lord? Alijua ni Mungu. Who are you, Lord? He just needed confirmation. Then the Lord said, I am Jesus whom you are persecuting. It is hard for you to kick against the goads. Nilipokuwa naangalia maana ya goads, ni miti ama mawaya zinachongagwa, zinawekwa wakati mbuzi ama mifugo inapita, isitembee kando kando, kwa sababu ikitembea itadungwa na hizo miti ziko na mamiba miba. Hizo ndizo zinaitwa goads. So akamwambia, you are failing, you will not succeed. Unapigana na miba.
Si utadungwa? And that is how Saul met with Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And so we see the gospel prospered at that time when persecution began. Mungu hakosagi watu wake. God always has remnants on the earth. Hata ulimwengu wote ukimkana, God will still remain with a remnant. So during persecution, hata walipoua, walipouawa, walipofungwa jela, there were remnants. They championed the gospel of Jesus Christ forward. And so we see the gospel spread to Judea and Samaria. Now, in the book of Philippians chapter 1, verse 12. Nataka tuone sasa, we have seen how Saul met with Jesus, akasikia sauti ya Bwana. From that time, his life changed. Ile kazi alikuwa anafanya ya kutesa kanisa, ya kuwafunga Wakristo, akapewa kazi ingine na Bwana. And he became number one advocate of the gospel of Jesus Christ. Ukisoma historia ya Paul, tunaona kuna mahali niliona kwamba Paul single-handedly preached in the whole of Rome akiwa peke yake. Na nyakati hizo hakukuwa na luxury ya magari. Wafalme ndio walikuwa na farasi. Farasi, by the way, farasi haingeendeshwa na mtu mwingine, ni mfalme pekee. Farasi zilikuwa ni za mfalme. Watu wengine walikuwa wanaenda na punda, those who were lucky to own donkeys. Nyakati hizo watu walichapa mguu. Route 11. I am imagining Paul akichapa mguu, akihubiri karibu Roma yote, akiwa peke yake na Roho wa Bwana. That is how Paul became zealous for God. The persecutor later in the book of Philippians became the persecuted. Kwa sababu tunaona pale, ukisoma pale mstari wa 12, pale juu katika hiyo kitabu cha Philippians, subheading kwa Biblia yangu ni Christ is preached. This is now Paul. This is now Paul giving this story. This is now Paul writing this book. Na Biblia inasema pale mstari wa 12, but I want you to know, brethren, that the things which happened to me have actually turned out for the furtherance of the gospel, so that it has become evident to the whole palace guard and to all the rest that my chains are in Christ. And most of the brethren in the Lord, having become confident by my chains, are much more bold to speak the word without fear. And so tunaona ya kwamba at that time, akiandikia kanisa hili la Filipi, alikuwa amefungwa mpaka alikuwa na minyororo, alikuwa kwa jela. But we see that this did not stop him from Preaching the gospel of Jesus Christ. Na tunaona ya kwamba the first person walifikiwa na neno la Bwana kwa kule jela walikuwa ni palace guard. Na unajua maaskari wa jela wanapigaga marounds, ni kama daktari anakuja anaingia kwa hii room, anaona huyu patient anampa dawa. And so palace guards, maaskari wa, let us just call them palace guards, wanazungukanga round, wanaangalia hii cell, nani nani na nani ako hapa, nani is everybody present? Wanaingia kwa hiyo cell ingine. So wakati walikuwa wanazunguka wakiingia kwa ile cell, Paulo alikuwa anawahubiria, anawaambia kuhusu Yesu Kristo, anawaambia kuhusu matendo mema ya Bwana. Ndio wamjue huyu Yesu. He could not be silenced even as he was in chains. Tazama nyakati zile mtu alikuwa anafungwa mikono na miguu na hangeweza kunyamaza. And so most of those palace guards were preached about the Lord Jesus Christ through Paul when he was still in chains. Na wale Wakristo waliokuwa huko nje waliposikia vile Paulo ako na boldness, ako na ujasiri, hata kama amefungwa na minyororo, hata kama ako kwa jela, alikuwa na ujasiri wa kuhubiria watu neno la Yesu Kristo. Kanisa huko nje wakashikwa na hiyo ujasiri. They became unstoppable. They continued to preach the gospel of Jesus Christ. Hapo chini there is something interesting nataka tuone. Mstari wa 15. Philippians chapter 1 verse 15. Tusome kwa Biblia ya Kiswahili.
Inasema, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa upendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitetee Injili.
Amen. Fikisha tu hapo. Some indeed preach Christ even from envy and strife, and some also from goodwill. Unaona hii statement ya Paul, hakukuwa anaongea kuhusu watu wa nje wale hawamjui Mungu. He was speaking about the brethren, watu waliokuwa wanamjua Yesu, watu waliokuwa wanahubiri. Let me tell you this. Yesu alisema hivi, they will know that you are my disciples because of the love that you will have for each other. Lakini naye shetani huwaga anaingililia kati, like unaona watu wakishikana na waoneshana upendo wa kweli wa Kristo. If we are not alert, Satan can plant seeds of discord. Mwanze kulaumiana, mwanze kuchukiana, mwanze kuoneana wivu. This is what happens. Even in this church. Pastor Onesimus akasema hivi, adui yako si wa huko nje, ni hapa kanisa. Allow me to speak the bare truth without fear or favor.
Hata wakati kanisa ina split, si injili ya Bwana bado inaendelea? Am I talking to myself ama? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mtaniruhusu niseme hivi, even though I would not encourage that. Tuliona ya kwamba hapa Paulo anasema some preach with strife, with envy. Na unapata wivu na hiyo mashindano kwa kanisa. Many churches have split because of those two things. Labda we unaweza ona ni mbaya, hata mi sioni ni vizuri. Siwezi encourage eti tutengane, eti sijui Pastor Onesimus aende na watu huko na mimi niende na huko. It is not advisable. It is not the right way. But Paul is telling us that through this, the word of the Lord was still preached. Even as some walihubiri na wivu, walihubiri na kukejeli, bado ni Yesu alihubiriwa. Na walifanya hivyo katika hali ya kutaka kumlindikizia mazito Paulo akiwa jela. There is something interesting nilisoma hapa. Unaona verse 14 to 17, hiyo ndio ilikuwa the second of opportunity to preach the gospel. So the gospel involved the church itself. Hii aspect, wakati amewekwa jela, ako kwa minyororo, ile group ingine ilikuwa involved kuhubiri neno la Yesu Kristo ni kanisa. That is why nimewaambia hili neno ni la kanisa. Tunaona hivi, responding to Paul's imprisonment, Christians divided into those who supported him and those who opposed him. I want us to be alert. I'm winding up. Kukakuwa na two opposing forces, wale wa Paul na wale hawamtaki, lakini wote ni wako kwa kani. Paul's imprisonment spawned renewed enthusiasm for preaching in both groups. Wale hawakuwa wanamtaka ndio walikuwa wanahubiri na wivu na kejeli, lakini si walikuwa wanamhubiri Yesu. They preached out of envy and strife. They hoped to cause Paul greater difficulty, perhaps an unfavorable trial verdict. Unajua wanadamu shida yetu sijui na kuanga nini, lakini tuko hivyo. Walikuwa wanafanya, hawakuwa wanahubiri juu wanataka. Ilikuwa ni kama madharau. Ndio hata Paulo wakati anafungwa, jaji asimfeve, asimhurumie, aone huyu mtu ni mbaya, kwa sababu they had strife. Walikuwa ni kama hata wanataka kusisimua watu, hata kama wakihubiri they speak against Paul. Ndio jaji hata akisikia, hata siku, si, wana, hata afungwe maisha. They were doing that to add sorrow kwa Paulo. But the gospel went on. Na tunaona hivi, the motivation yao ilikuwa nini? The motivation was selfish ambition.
Mashindano kwa kanisa iko na negative na positive. Sana sana ni negative. I want to urge you my people, kwa sababu ninawapenda sana. Tusikubali kushindana kwa kazi ya Bwana. Inaletanga madhara na tumejionea. Amen. Tusishindane. Mungu wetu ni mmoja, yeye ndio alitupa kazi na kila mtu atalipwa. Tusishindane, tusioneane wivu. Utafikiri labda unajiletea baraka na along the way unaweza jiletea laana. Amen. Tusishindane kwa kazi ya Bwana. Ile tu kitu ninataka kuwatia moyo, tuzidi kujitolea kwa kazi hii ya Mungu. Mimi na Pastor Onesimus hatuwezi peke yetu. Msikubali kubaki nyuma. Wakati ikifika tuende na baraka zote. Mtasikiaje? Na tulikuwa kanisa moja, tulikuwa tunawapatia neno, tulikuwa tunawalisha. Nyinyi muachwe nyuma, sisi tupewe baraka. Tufanye kwa kazi ya Bwana kwa kujitolea na bila kushinda na bila chuki na bila wivu. Tuko pamoja? Kwa sababu tunaona hivi, these people wale walikuwa wanafunza namna hiyo, they were intending to add affliction by social turmoil. But the group that supported Paul was motivated by goodwill and love. That is why the Bible reminds us that Jesus akasema, they will know that you are my disciples because of the love that you will have for each other. Amen. Tunapatana hapo. And so we must be motivated by preaching in goodwill and love. Wachani na Mama Gidi bwana. Concentrate. Ninawapatia chakula cha uzima. Tuondoe hizo side, hizo distraction zote. Tu focus kwa kazi ya Bwana. Wacha tusifu vipawa za watu wengine. Kipawa changu usinionee wivu. Na mimi siwezi nikakuonea wivu kwa kipawa chako. Actually, I will, unajua mimi nahisi sana niliitwa kujenga watu. Napendaga nijue we uko na kipawa gani, si nikuonee wivu. Ni Mungu anisaidie kwa hii kanisa uko na kipawa cha this kind of gift, ninaweza nikakuplace hapa, nikusupport umtumikie Mungu na hiyo kipawa cha. Siwezi onea kipawa chako wivu. Sio mimi nilikupatia, ni Mungu. Na umetumwa hapa tusaidiane kazi ya Bwana. Waimbaji na wapenda, siwezi waonea wivu kwa kipawa chenyu cha uimbaji. Tusishindane katika kufanya kazi ya Bwana. Tufanye kazi ya Bwana kwa kuogopa na kunyenyekea na kumpenda Bwana na maombi, na tusikie sauti ya Bwana atuongoze vile tunafanya kazi yake. Kwa sababu tumeona mashindano, hata kama neno la Bwana linapelekwa mbele na mashindano, sio ile njia sawa, kwa sababu baada ya mashindano kunaanziaga siasa, kunakuwa na kukosana, kunakuwa hata na kutengana kwa kanisa kwa sababu ya mashindano. That is the poison ile adui anatumiaga kuachilia kwa kanisa, kukuwe na matengano, hata mke na mke waachane, na wako kwa kanisa na wanafanya kazi ya Bwana. We should shun away hiyo poison ya mashindano na wivu na makejeli. Leo nimeamua kuambia ukweli. Nataka hata mimi ninajihubiria. Hii si mimi, hii ni Mungu alinipatia. Hata mimi ninajihubiria. Hata mimi ninajiambia, we pastor, usikuwe na wivu, usikuwe na mashindano. Ni mimi ninajizungumzia pia.
Sio nyinyi tu, ni Mungu pia ananiambia usishindane na mtu. Inua mtu katika kazi ya Bwana. Inua mtu ukiona kipawa chake umweke mahali anafaa, anitumikia vizuri. Hivyo ndivyo Mungu ananiambia. Tusikubali kugawanishwa na yule muovu. Kazi ya shetani ikuagi mzuri, inakuanga kuharibu na kuiba na kuua. Si tumeona watu wakiuliana kwa kanisa na kukatana matanga na kupigana na viti na wako katika nyumba ya Bwana. Tusikubali tufike hapo. Tuongezeni upendo. Tuongezeni upendo katikati yetu. Tuongezeni umoja. Tuongezeni kujaliana. Tuongezeni kuinuana. Na Mungu akiwa mbinguni akiona hivyo atafurahia na sisi, ataongeza namba yetu na atatubariki. Let us focus in what God is telling us to focus upon. Mama Riemi, nikiona umeinuliwa, mi ufurahi. Pastor, unakumbuka wakati nilikuwa nimegonjeka kwa nyumba? Some people were telling me, hey, Pastor Onesimus is doing well kukuliko. And I remember telling them, mi sinaga kinyongo. Pasi akiinuliwa ni sawa. He's my co-worker. Sinaga kinyongo pasi. I was happy because of the work that you did. Honestly, mimi sinaga kinyongo. Nikiona Mungu anainua mmoja wetu hapa, ninafurahia, ninajua ya kwamba nimefanya kazi ya Bwana. Ni sisi tu tunajiwekeanga siasa, tunaanza kukorofishana, tunaanza kuchukiana na tunakosa baraka za Bwana. Strife, hata kama kwa upande mmoja inafanya injili ihubiriwe ya Yesu Kristo, sio ile njia sawa, kwa sababu iko na madhara. Tuhubirini neno la Bwana bila chuki. Tujitoleeni kwa kazi ya Bwana bila hata kutegemea malipo kutoka kwa mwanadamu. Na Mungu akikuangalia hivi, atakuita mtoto wake na atakuinua, atakushika kwa mkono wake. Unapofanya kazi ya Bwana usitegemee kulipwa na mwanadamu. I love our son David. Mara mingi nimekuwa naambia sisi hata tunakuwa tunampatia kakitu. And David akasimama akasema, mimi sitaki kulipwa, Mungu ndio atanilipa. Why don't we have that attitude? Tusifanye kazi ya Bwana ndio tulipwe na wanadamu. Tufanyieni Mungu kazi kwa sababu yeye ndio mwenye kazi na atatulipa. Siku itafika atatulipa. Mimi nikiwaambia ile mambo Mungu amenifanyia, hata mtashangaa. Mungu amenipenda, Mungu amenihurumia. Baraka si lazima ni pesa. Baraka si lazima kazi. Baraka si lazima itiwe ni biashara. Kuna mambo mengi tunapuuza ambaye Mungu ametutendea na ni ya baraka. Wengi wanatamani kuishi na kupata hayo mambo lakini wamekosa. Tufanyieni Mungu kazi bila kulalamika na kwa kujitoa. Tujue ya kwamba baada ya mwisho wa yote, yeye ndio akona taji yetu, yeye ndio atatulipa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisiendelee sana, lakini tusisahau somo la leo. Hivi ndivyo Mungu alitaka tusikie. Hata mimi niko hapo nimesikia Bwana. Tusimameni kwa miguu yetu. Unaona, wacha niwaambie what I have learned from the Bible. Mtu wa Mungu, ukipitishia mtu mwingine na ni wa Mungu persecution, siku yako pia itafika. Paul persecuted the church. Alilete kilio kwa watu wengi. Akalete kilio kwa boma nyingi.
And later in life, he suffered persecution as a man of God. He excelled and prospered as a man of God. But most of his life was through persecution. Ukitesa mtu wa Mungu, hata wewe iko siku. Mzungu akasema, what goes around always comes around. Ukipitishia mtu wa Mungu machozi, omba sana Mungu akukumbuki. Usipitishiwe machozi. Let us love each other. Please. Ninawaomba. Please, let us love each other kwa upendo wa kweli. Kuanzia leo tuanze kubebeana mizigo. Labda hata ndio washirika wanaenda. Wanakuja hapa wanaona ndio tunaimba vizuri, tunaomba vizuri. Lakini hata mtu akiwa na shida tunamgeuzia nyuso zetu. Anaona hapa siwezi saidika. Na kuna mahali anaenda na anasaidika. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, let us learn to bear each other's burden. This is a command from Jesus. Tupendane na tubebeane mizigo. In Jesus' name. Labda uko hapa wakati ninamaliza kipindi hiki. Uko hapa. Labda unapitia mapito, labda unapitia through persecution, labda unapitia kutengwa. I have walked that road. Jesus Christ has walked that road. Uko hapa, karibia tukapata kuomba na wewe. You are here. Unahisi umetengwa, unaona ya kwamba umetengwa, mambo haiendi vizuri katika maisha yako, unapitia ukiwa, unapitia ugumu, unapitia jangwa. Njoo tukapate kuomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na labda uko hapa, hii ni kwa ajili tu ya mgeni wetu. Haujajuana na Yesu Kristo na ungependa kumpokea, kuja tuombe na wewe wakati tunaenda kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 Na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe. Baba, nimefikisha ujumbe wako mbele yetu Mwokozi. Wakati umeniamrisha niseme maneno haya, hata mimi umekuwa ukiniambia vile nimewaambia hawa, hata mimi nimekuwa nikijihubiria Bwana na Mwokozi, kwa sababu nimefikisha ujumbe wako Bwana, ninaachilia neno lako likafanya kazi yake njema. Bwana, unasema ya kwamba neno lako halikurudii bure kabla halijatekeleza makusudi yake. Wacha neno lako likafanya kazi yake njema katika jina la Yesu Kristo. Neno lako likatufuatilie kwenye nyumba zetu. Neno lako likatufuatilie tukiwa barabarani. Neno lako likatufuatilie tukifanya kazi. Katika jina la Yesu. Wacha likafanya kazi yake njema katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana, uabudiwe milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. God bless you.
Amen. Si tuongezee our pastor makofi mazuri tena. Amen. Na tuseme afanye nini? Abarikiwe. Hilo ni neno la wakati, ni neno la kanisa, ni neno lako na mimi ambao tumeambiwa, na kwa hivyo tuzingatie hilo neno. Bwana asifiwe. Si ninaomba tukaketi tu chini kidogo. Kuna mambo ambayo chairman alitangaza